Hivyo mahali popote uliko ninakusalimu, mahali popote uliko ninakusalimu katika jina la Yesu. Na nachukua hii nafasi kukushukuru na kusema Mungu akubariki na akupende kabisa kwa sababu ya kusikiliza neno la Mungu. So ningetaka niombe ili nikaweze kuanza neno la Mungu, na nitashukuru na kuomba kwa utukufu wa jina lake Yesu. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Jire, mwenye nguvu na utukufu, wewe ndiye umetukuka mbinguni na duniani. Wasema ni asante, pokea sifa na utukufu. Jina lako lisifiwe, jina lako lipewe sifa na utukufu, maana umetenda, umetupa siku hii, umetupa muda huu, umetupa mwaka huu. Unasema ni asante, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu, mwenye nguvu na utukufu. Sasa wakati huu Baba, nasalimisha hili neno mikononi mwako, nikiomba ukaweze kutazama mama, mwanaume, hata kijana yote ambaye Baba anayesikiliza na anasikia hiyo sauti, naomba Baba ukaweze kumnenea, kumbariki katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Bwana. Baba, ninaomba kibali chako, ninaomba rehema zako kwa watu wako, ukawainue na ukawatakase. Neno lako moja linaweza kubadilisha maisha yetu. Badilisha maisha yetu kupitia neno lako, na uondoe giza, uondoe Baba vifo, uondoe maajali, uondoe misimu yote mibaya katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako na kibali juu ya watu wako. Bariki Baba neno lako na utunenee siku ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunaomba na tunaamini. Amina, amina, amina. Ni vizuri kusikiza neno la Mungu, ni vizuri kusikia vile Mungu anavyotunenea, kwa sababu ilifika mahali Waisraeli wakanenewa na Mungu, wakaambiwa ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake na ile maji walikuwa wanakunywa, bali Mungu akawaambia kwamba bali mwanadamu ataishi kwa sababu ya neno lote litokalo katika kinywa cha Bwana, ya kwamba hatutaweza kuishi hii dunia kwa sababu vile tunajua kufanya kazi, wala tunajua kukula vizuri, wala kunywa vizuri, bali utaishi kwa sababu ya neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Neno la Mungu ni kama hewa, hatuwezi kuishi bila neno. Na wakati watu wanakosa neno, watu wanaharibika, vijana wanaharibika, wanaume wanapotea, wamama wanapotea, hata watoto wanapotea wasiponenewa neno. Neno inenwe ili watu wakaweze kusimama na wote wakaweze kuona mzuri katika maishani mwao. Haleluya. Nataka tuingie katika neno la Mungu, na ndiye Mungu atubariki kwa utukufu wa jina la Yesu. Wacheni tusome katika kitabu cha Mathayo 24 pale 12. Mathayo 24, Mathayo 24 pale 12, hapo ndipo ninasoma. Kwa hivyo andika hiyo Mathayo 12, 14, 12. Ninasoma neno la Mungu linasema hivi: Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa watu wengi utapoa. Hebu sikia hiyo. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Hebu sikia tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote Kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 24 kuanzia 12 ya kwamba na kwa sababu ya siku zile za mwisho uovu utaongezeka sana, na hapo ndipo upendo wa watu wengi utapoa. Upendo wa kanisa utapoa, upendo wa ndoa utapoa, upendo wa mtu na mtu utapoa, kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu. Upendo kwa watu wengi utapoa. Tuko katika nyakati ambazo ni za mwisho. Tuko katika nyakati ambazo ni za hatari sana, maana upendo wa watu wengi umepoa na watu wengi hawana kumwogopa Mungu. Ndio unasikia watu wanauana, watu wanauana, mtu anaua na panga, hakuna upendo, hakuna kuhurumia mtu. Upendo wa watu wengi umepoa. Ukiingia katika ndoa unasikia ni vita, hakuna upendo. Yaani unasikia tu vita, na watu wameishi katika hali ambayo tu ni ya vita. Ukiingia kwa kanisani, upendo wa Yesu umepoa, upendo wa watu wengi hakuna. Watu wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini hawana upendo katika matendo yao. Upendo wao ni wa mdomo peke yake, ushuhuda wao ni wa mdomo peke yake, lakini hakuna upendo katika matendo. Matendo yao hayaoneshi upendo ya kwamba yanakujali, yanapenda Mungu, yanamuogopa Mungu. Matendo, kwa sababu neno linasema nyakati zile za mwisho, kama jinsi kulivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, hivyo ndivyo kutakavyokuwa hata kurudi kwa Bwana Yesu. Dunia imekuwa kama wakati wa Sodomu, wanaume wanaoa wanaume wengine, na hiyo ni thibitisho kwamba tuko katika nyakati za mwisho na nyakati za hatari. Dunia inakaa kama wakati wa Sodoma na Gomora, ati wanawake wanaweza kuwa wanawake wengine, na hata wakitaka kuwa wanyama wanawaoa. Dunia inakaa kama Sodoma na Gomora, ya kwamba hata kanisani neno la kweli limekosekana, upendo wa neno hakuna, matendo maovu yanaendelea, ukahaba unaendelea, uaji unaendelea, kutoa mimba, kuavya mimba inaendelea. Watu walikosa upendo, upendo wa wanadamu, upendo wa watoto, upendo wa wazazi. Watu walikosa upendo wa kweli. Na ndiyo neno linasema ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka kwa mambo maovu, dhambi kuongezeka, matendo mabaya kuongezeka, hapo ndipo ambapo mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Nataka ushukue hiyo neno, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okolewa. Hebu sikieni watu wa Mungu. Najua kwamba nyinyi ni watu wa Mungu na hakuna mtu ambaye hangependa kuokolewa. Lakini hebu nisikize kidogo nikueleze. Ikiwa ungependa kuokolewa, kuokoka sio siku ya leo tu, bali ni kuokoka kila siku, kila siku. Ni kuvumilia hadi mwisho kila siku. Neno linasema wale tu watakaookoka ni wale waliovumilia hadi mwisho, ni wale waliendelea na kutumikia Bwana hadi mwisho, ni wale waliendelea na kuweka imani yao hadi mwisho.
Ni wale waliendelea na kuvumilia katika mateso, kuvumilia na utakatifu, kuvumilia na kuachana na dhambi hadi mwisho. Hao ndio ambaye watakaookolewa. Lazima uvumilie hadi mwisho ili ukaweza kuokolewa. Mwisho ndio unanena kila kitu. Watu wengi huwa wanaanza kitu lakini hawamalizii. Kuanza kitu haina shida. Hata kuokoka, kwenda kanisani, kuamini haina shida, lakini shida ni vile utakavyomalizia. Maana watu wengi huwa wanaanza lakini hawamalizii. Unaokoka leo, unakiri leo, unaamini leo, lakini mwisho unakosa kuamini na unaanguka. Sasa hauwezi kuokolewa kwa sababu ya vile ambavyo ulikuwa ulianza. Kama haukumalizia vyema, hata kama utakuwa wewe ni nani au umefanya nini au umeona Mungu na macho, hautamuona Mungu kwa sababu Mungu anataka tuvumilie hadi mwisho. Vumilia katika mateso ya dunia hii, vumilia katika utakatifu, vumilia katika kungojea Yesu, vumilia hadi mwisho, ndipo pale utakapookolewa. Watu wanapitia mashida, unapitia mashida leo, unasema hata umeanguka, unasema hata hautatumikia Yesu tena, unasema hata hautaenda kanisani kwa sababu ya vitu, mambo ambayo ulipitia. Wewe haujavumilia, wewe hautaokolewa. Wale wataokolewa ni wale wamevumilia hadi mwisho. Iwe umeteseka, iwe ni kutukanwa, iwe ni kupingwa, iwe ni jambo lile lingine lolote, ikiwa hautavumilia hadi mwisho, ndugu mpendwa, hakuna kuokolewa. Tunahitaji kuvumilia kwa sababu ni nyakati za mwisho, maana kutakuwa na mateso, maana kutakuwa na vita ambayo ni ya kiroho. Utateseka katika mwili, utateseka kwa sababu ya wanadamu. Watu watakuchukia, watu watakunena mabaya kwa sababu ulimchagua Yesu kama kiongozi wako na Bwana wako. Hii safari sio rahisi, lakini ukivumilia hadi mwisho, pale ndipo ambapo utaokolewa, pale ndipo ambapo utabarikiwa na kuinuliwa. Ndugu yangu wapendwa, ni wakati wa kujua kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, na huo mwisho ndiye tunafaa tuangalie sana, maana haijalishi vile ambavyo ulianza. Maana wengi walienda hata Sunday school, walikuwa wanaenda hata kanisani wakiwa wadogo, wakiwa vijana, walimtumikia Mungu. Lakini sasa hivi mwisho wako unamalizia namna gani? Kama ni kumtumikia Bwana ulianza ukiwa kijana, kwa nini ulikoma ukiwa mzee? Kwa nini haumtumikii sasa? Neno linasema kuvumilia hadi mwisho, huyo ndiye atakayeokolewa. Wokovu uliokuwa nao katika kijana, ulimwamini Yesu. Kama ni utakatifu, ulikuwa na utakatifu. Iko wapi hiyo utakatifu uliokuwa nayo ukiwa kijana? Ukiwa msichana, ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, ulikuwa unatembea, unataka sana kusikia neno, hata Biblia haukukosa. Lakini sasa angalia mwisho mwisho mahali umesimama, iko wapi?
Iko wapi ile kutumikia Bwana? Iko wapi ile utakatifu uliokuwa nayo? Iko wapi ile upendo uliokuwa nayo ya kusoma neno, ya kuomba, ya kufunga? Iko wapi ile utumishi uliokuwa nayo wakati ulikuweko kijana, wakati ulianza? Mungu anasema wale watakaookolewa sio wale walianza wakakosa kumalizia, ni wale walianza na wakamaliza, ni wale walivumilia kuanzia hadi kumalizia, walivumilia katika Yesu, walivumilia kumungoja Bwana. Hao ndio watakayeokolewa. Ndugu yangu, kaka yangu, wewe mama, wewe baba, ni wakati wa kuvumilia katika neema ya Mungu ili tukaweze kuokolewa. Neno la Mungu linasema na kuuliza, wakati ambapo Yohana yule ambaye aliandika Ufunuo, wakati alifunuliwa akaona watu wa Mungu wako kule mbinguni wanalia na wanauliza, watagoja tangu lini? Watagoja tangu lini? Maana wanagojea ule wakati mkubwa wa kulipwa kila mtu na malipo yake, walipo kazi waliofanya, walipo ile walivumilia. Wakauliza watagojea tangu lini? Wakaambiwa ya kwamba wagoje kidogo hadi namba ya watakatifu itakapotimia. Wangoje kidogo hadi wakati namba ya watakatifu itakapotimia, wakuokolewa waokolewe. Sasa hebu sikia, waliambiwa wagoje kidogo, waliambiwa wavumilie. Hivyo ndivyo ilivyo, lazima tuvumilie. Uvumilie na mwingine, vumilia katika ndoa ulio nayo, usipatie shetani wakati, wala usikate moyo, usife moyo kwa sababu ya hiyo ndoa, usife moyo kwa sababu ya huyo mume wako, usife moyo kwa sababu ya huyo mke wako. Waliambiwa wavumilie kidogo. Sasa na wewe lazima uvumilie kidogo na uvumilie hadi mwisho. Ndiyo neno linasema ndio utakaookolewa. Maana wakati huo kutakuwa na wakati wa shida, kama vile kuna shida kila mahali, lakini wale watakaovumilia hadi mwisho, hao ndio watakaookolewa. Sasa ni wakati wa kujua hiyo, kwa sababu watu wengi hawaangalii mwisho wao. Watu wanaangalia tu leo, na watu wengi wanajisifu vile walikuwa wanafanya pale mwanzo. Wanajisifu kama wazee vile walikuwa ati vijana, walikuwa wanaenda wanahubiri na walikuwa wanatumikia Mungu. Sasa hiyo ndio wanajidai nayo na wanajisifu nayo, ile ya kwanza, ile ya mwanzo vile walikuwa. Lakini leo hii hakuna kitu wanasema na hawamtumikii, wamelala. Neno linasema wale watakaovumilia hadi mwisho ndio watakaookolewa. Kuwa mwaminifu hadi mwisho, umtumikie Bwana hadi uzee wako. Kuwa mwaminifu hadi mwisho ndipo utakapookolewa. Hebu tusome katika maandiko, katika kitabu cha Wagalatia. Katika kitabu cha Wagalatia usikie vile Mungu anavyotunenea kwa kanisa la Mungu. Wewe ni mchungaji, wewe ni Mkristo, wewe unaamini. Hebu nisikize kidogo hapa. Hili neno ni lako katika kitabu cha Wagalatia 3 kuanzia 1 hadi 3. Neno la Mungu linasema hivi: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, Mulipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikiza kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza na Roho, mnataka kukamilisha sasa katika mwili? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Hivyo ndivyo Mungu anauliza. Anamuuliza enyi wa Kristo, anamuuliza enyi mliokoka, enyi mliokuwa mmesimama. Anauliza wale wanaoamini imani ya Yesu. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Hiyo ni swali Mungu anamuuliza siku ya leo. Je, kwani mmekuwa wajinga namna hii? Ati ya kwamba baada ya kuanza na Roho sasa baada ya kuanza na Roho ati sasa munamalizia katika mwili. Ulianza na Roho, unamalizia na mwili. Hivyo ndivyo Mungu anauliza. Mulianza na Roho, sasa munamalizia na mwili. Angalia vile mulianza vizuri, angalia vile muliweka imani, angalia vile ulikuwa na utakatifu, angalia vile ulikuwa unapenda Roho wa Mungu, vile ulikuwa unapenda mambo ya imani, mambo ya Mungu. Ulianza na Roho, uliomba na Roho, ulivaa hata katika Roho, uliimba hata katika Roho, ulikuwa unahubiri katika Roho, lakini sasa unamalizia katika mwili. Unavaa katika mwili mavazi ya kimwili, mavazi ya kubana mwili, mavazi ya uasherati, mavazi ya dunia, mavazi ya mwili ya kupendeza mwili, ya kujianika. Ulianza na Roho, sasa unamalizia na mwili. Kwa nini? Kwa nini? Mungu anauliza kwa nini? Ulianza na Roho, ulihubiri katika Roho, yaani katika kweli, lakini sasa unahubiri katika mwili. Ulikuwa unahubiri mambo ya Roho, mambo ambayo hayaishi, mambo ya Roho ya milele na milele. Ulikuwa unahubiri ufalme wa mbinguni, hiyo ni mambo ya Roho. Ufalme wa mbinguni ni Roho. Ulikuwa unahubiri injili ya kweli, sasa unahubiri injili ya pesa, injili ya mwili, ya kupendeza mwili. Mungu anauliza, enyi Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaroga? Ni nani aliyewaroga ya kwamba Wagalatia mulianza na Roho, sasa mnamalizia na mwili? Wachungaji waliokuwa wamejazwa Roho, walikuwa wananena katika Roho, walikuwa wanatabiri katika Roho, walikuwa wanasomesha au wanafundisha katika Roho, sasa wanamalizia katika mwili. Wagalatia wajinga, Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga? Mulianza na Roho, mnamalizia na mwili. Mulikuwa mnafunga, sasa hamufungi. Mulikuwa mnaomba, sasa hamuombi. Mulikuwa mnamuogopa Mungu, sasa hakuna kuogopa Mungu. Mulikuwa mnasoma neno, sasa hamusomi neno. Mulipenda hata watumishi wa neno, lakini sasa hamupendi watumishi. Sasa unapingana na watumishi, unapingana na neno. Ulikuwa wewe ndio unasapoti neno, ndio ulishikilia neno, sasa unapiga wale wananena neno. Umekuwa adui. Ulikuwa rafiki wa Mungu, sasa umekuwa adui wa Mungu. Wagalatia, nani aliyewaroga? Hivyo ndivyo Mungu anauliza Wakristo wale walioamini, wale waliotangulia. Ulitangulia vizuri, ulianza vizuri, lakini angalia vile unamalizia.
Angalia wewe mchungaji, vile unamalizia, vile ulikuwa una upendo, ulikuwa unaenda mbali ukienda kuhubiri, ulikuwa unaweka hata makruseidi, lakini sasa hakuna makruseidi. Sasa huwa unaenda kazi, huwa unaenda kulima, huwa unaenda kutafuta biashara. Yaani akili yako hakuna mzigo ya kazi ya Mungu. Ile mzigo iko kwako ni mzigo ya vile utajenga, vile ambavyo utanunua gari, vile utanunua mashamba. Wewe mchungaji, mzigo ya Mungu ilienda wapi? Mzigo ya kumtumikia Mungu, mzigo ya wengine waokolewe iko wapi? Ile mzigo uko nayo ni vile ambavyo utawakamua watu na pesa, vile ambavyo utawapora, unawadanganya, unawauzia mafuta, unawauzia maji, unawatabiria na uongo, unafanya sarakasi na vitimbi kanisani. Yaani unadanganya watu kwa sababu ya pesa. Unajua vizuri Mungu hajanena, unawaambia Mungu amenena. Unajua vile unahubiri, mahubiri yako inalenga pesa, mahubiri yako inamalizia katika kuitisha watu pesa, ndio watu watoe. Unahubiri mahubiri ya pesa, mahubiri ya dunia ya kufurahisha watu, ati ndio watoe sadaka. Yaani upendo wa pesa ndio uko ndani yako. Hakuna upendo wa watu waokolewe, hakuna upendo wa watu waingie mbingu, hakuna upendo wa watu watimie katika utakatifu, watu wakomae. Kile kiko ndani yako ni upendo wa pesa. Wewe mchungaji, angalia jinsi ulioanza. Ulianza na roho, sasa unamalizia na mwili. Ulianza na mbinguni, sasa unamalizia na jehanamu. Mungu anasema ni wale watakaovumilia hadi mwisho, hao ndio watakao okolewa hadi mwisho. Hao watakaovumilia ule utakatifu ulikuwa nao, rudisha huo utakatifu. Kutembea katika roho, kuachana na dhambi, rudi katika ile njia ya kwanza, mahali ambapo ulikuwa unamuogopa Mungu, rudi hapo. Hapo ndipo kuna wokovu, hapo ndipo kuna kufunguliwa, hapo ndipo kuna kutakaswa, hapo ndipo kuna kuwekwa huru, hapo ndipo kuna kujua ukweli. Rudi katika roho, maana matendo ya mwili ni ya kifo, matendo ya mwili ni ya wakati mdogo. Kufurahisha wanadamu ni wakati mdogo, kufurahisha mwili ni wakati mdogo. Baada ya hapo uingie katika hukumu na uhukumiwe kwa ile matendo ya mwili. Vile ulianza haitaangaliwa, itaangaliwa vile ulimalizia. Maana ulianza vizuri. Watu wengi wanaanza hivyo, wote wanaanza hivyo wakiwa na upendo, lakini vile wanamalizia vibaya. Ukitaka kuangalia kanisa ya leo vile iko, wewe hebu angalia ndoa za leo. Ukiangalia ndoa za leo ndio utaona vile kanisa iko siku ya leo. Angalia ndoa vile iliko, mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanamke wanaanza na upendo, wanakuwa na upendo mwingi sana wakati wako vijana. Wakati wanaanza kupendana, wanapendana sana, wanatumikiana sana. Angalia, wanakumbukana sana, yaani wanajaa upendo wakati wanaoana. Lakini baada ya miaka kama 10 au 5 au 2, baada ya miaka kuendelea, hiyo upendo inapoa. Mwanaume anakosa upendo, hata anampiga mke wake. Mke wake naye anakosa upendo, anamtukana mume wake. Ukiangalia ndoa, vita ambayo iko katika ndoa, Hivyo ndivyo kanisa ilivyo siku ya leo. Walianza na kupendana, walimpenda Yesu sana, walimheshimu sana, walimtumikia sana, lakini sasa hakuna kumtumikia Mungu, lakini sasa hakuna upendo. Hiyo upendo ilienda wapi? Hiyo upendo ilipoa. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba wale watakaovumilia hadi mwisho, hao ndio watakaookolewa, hao ndio watakaomuona Mungu. Kwa sababu sasa unafanya dhambi, unaendelea katika dhambi, hata hauogopi Mungu. Na wewe ndiye ulikuwa unaogopa Mungu, lakini hauogopi Mungu. Kijana, sasa unavuta bangi na hauko unavuta bangi. Mungu anasema wale watakaovumilia hadi mwisho, wavumilie imani, wavumilie utakatifu, wawe watakatifu hadi mwisho, hao ndio watakaookolewa. Haijalishi wewe ulikuwa youth, ulikuwa mwana youth, ulikuwa pale mbele, haijalishi ulikuwa nani, lakini sasa kama haujasimama hautaokolewa. Haukuwa unafanya dhambi, sasa unafanya dhambi. Haukuwa unafanya matendo mabaya, sasa unaifanya. Ulikuwa mtakatifu, sasa hauna utakatifu. Wewe msichana, wewe mama, Mungu anakuambia urudi katika ile mwanzo, maana wale watakaomalizia, wale watakaovumilia utakatifu hadi mwisho, hao ndio watakayeokolewa. Kumalizia, malizia na roho, wacha kumalizia na mwili. Sasa unarudi nyuma. Ulikuwa unaenda mbele, ulikuwa unaenda mbele, unamtumikia Bwana, uko na imani, ulikuwa unaongea ukweli. Sasa kulienda aje? Unaongea uongo. Ulimi yako haigenena uongo. Ulikuwa unaishi kama Yesu anarudi leo, sasa unaishi kama Yesu harudi tena. Angalia vile ambavyo watu wameanguka. Watu wamerudi katika mwili, wameondokea mambo ya roho. Ile tumaini ya roho haiko. Tumaini iko wapi? Kumngoja Yesu kuko wapi? Sasa unarudi nyuma, hauendi mbele. Mungu anasema angalia mahali ambapo uko, maana ni wale watakaovumilia hadi mwisho watakaookolewa. Mungu anawauliza Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaroga Wagalatia? Ya kwamba mlianza na roho, sasa mnamalizia na mwili. Mlianza vizuri, mlikuwa mnavaa vizuri wa mama. Angalieni vile mlikuwa mnavaa. Mlikuwa mnavaa, hamkuwa mnavaa uchi. Mlikuwa mnavaa mavazi ya adabu. Neno linasema wamama wavae mavazi ya adabu yanayojisitiri, mavazi ya heshima, mavazi yanayofunika mwili, mavazi ambayo sio ya kubana, sio ya kuonyesha mwili, bali mavazi ya kuficha uchi. Lakini sasa hivi wamama wa Kristo mnavaa uchi, mnatembea uchi, miniskirt, mapaja iko nje. Angalia, kifua iko nje, mgongo iko nje, mapaja iko nje, na nguo za kujionyeshana mwili zinabana mwili. Angalia, iko wapi ile utakatifu ya wamama? Iko wapi ile adabu, adabu ya wamama, adabu ya wasichana? Walikuwa wanavaa vizuri. Wewe mama haungevaa hata miniskirt. Sasa unavaa miniskirt. Ulianza na roho, unamalizia na mwili. Kwa nini haungevaa suruali ndefu wewe mama? Haungevaa suruali ndefu. Sasa unavaa suruali ndefu, unavaa jini na unatoka nje na unasema bado umeokoka. Ulianza na roho, nani aliyekuroga? Unamalizia na mwili. Neno inasema katika kitabu cha Deuteronomy pale 22:5 ya kwamba mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Lakini angalia kitabu, hauko unavaa. Sasa unavaa mavazi ya wanaume na unatokea kwa barabara. Mungu anasema rudi katika ule upendo wa kwanza, Rudi katika ile mavazi ya kweli, ya utakatifu, ya heshima, mavazi ambayo haina aibu. Yaani ulikosa aibu, hata wazazi wako hauwezi kuwaibikia. Umekosa kuwaibikia wazazi, umekosa kuwaibikia hata Mungu. Unafanya dhambi, unavaa vibaya, unaongea vibaya. Angalia matendo mabaya. Nani, nani, nani? Kwa nini? Nani, kwa nini? Ulianza na roho, sasa unamalizia na mwili. Hadi kwamba unafanya mipango ya kando na haujali wewe mzee. Unafanya uasherati, unaweka, unadanganya mwanamke mwingine ya kwamba hauna, na unajua kwamba uko na bibi yako, lakini unadanganya mwanamke mwingine. Unaanza mipango ya kando, unaanza uasherati, unaanza kufanya usizi, unatogoza wanawake wengine, na unajua kwamba wewe ni mwanaume na uko na mke wako. Ulianza na roho, unamalizia na mwili. Kwa nini? Sasa unadanganya. Umeacha mke wako wa kwanza, sasa umeenda kwa mke wa pili, na ni uasherati tupu, ni anasa. Iko wapi kuogopa Mungu? Umeacha hata watoto wako, umewaacha watoto wako, hauwatunzi, hauangalii, hauwajali watoto, hauwajali familia yako. Sasa unaishi kwa pombe, unaishi kwa majangili, kwa makahaba. Mungu anakuambia siku ya leo, ni wale waliovumilia hadi mwisho. Vumilia katika mke wako hadi mwisho, vumilia ndoa yako hadi mwisho, wache ujangili. Hao ndio watakaookolewa, hao ndio watakaomuona Mungu. Hukuwa mtu ambao wa tabia hiyo hiyo mambo unafanya, hiyo maisha unaishi, haukuwa mtu wa kuishi hiyo maisha, haukuwa mtu wa kuishi hiyo maisha. Hiyo maisha unaishi sio yako wewe, unajijua. Ulikuwa unaogopa Mungu, lakini hauogopi Mungu sasa. Hiyo dhambi unafanya hauko unatenda, ulikuwa hata unachukia wale wanafanya hiyo mambo. Sasa siku ya leo wewe ndiye marafiki wa hiyo mambo. Umekuwa adui wa Mungu na wewe ulikuwa rafiki wa Mungu. Mungu anakuambia utubu, ukaweza kurudi katika njia ya kwanza, ukaweza kurudi katika njia ya Mungu, ukaweza kuokolewa, maana mwisho wako uko katika hatari. Ulianza na roho, unamalizia na mwili. Ulianza na mbingu, unamalizia na moto. Kwa nini? Kwa nini umalizie na moto? Kwa nini umalizie na jehanamu wakati ulianza na mbingu? Haukuwa unatamani vitu za wenyewe, haukuwa unatamani na kutamani mambo mabaya. Sasa unatamani vitu za wenyewe, unatamani wake wa wenyewe, wanaume wa wenyewe. Sasa huo unatamani na hauko unatamani. Kwa nini unaanza? Ulianza na roho, sasa unamalizia na mwili. Vitu za wenyewe unaiba, unashukua pesa, hauwezi kuona pesa za mtu, unashukua. Hauwezi kuona simu ya mtu imewekwa vibaya, lazima uinyakue. Kwa nini unafanya matendo hayo na hauko unaifanya? Ulikuwa unaogopa Mungu, sasa hauogopi Mungu, hauogopi Mungu sasa. Hauko unakunywa hata hiyo pombe, hizo bangi hauko unavuta, hizo sigara hauko unakunywa, haukuwa mtu wa hiyo mambo. Kwa nini sasa unaifanya? Iko wapi kumwogopa Mungu? Iko wapi ile upendo ya kweli? Usifanye unabii mbaya utimie juu ya maisha yako. Unabii uliosema walianza na roho, wanamalizia na mwili. Kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa wengi utapoa.
Umepoa upendo wako kwa sababu ya uovu. Raha za dunia zimeongezeka, fashoni za dunia zimeongezeka, mambo ya kiteknolojia imeongezeka. Sasa hiyo inakufanya upoe. Jichunge sana, maana Mungu analilia watu wake akiwaambia ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kurudi katika ile njia ambayo ni ya Mungu. Maana vile ulianza, kama hautamalizia hivyo hivyo, na kuambia hautaokolewa. Angalia ukiwa kijana, angalia ukiwa msichana, angalia wakati uliokoka, hiyo upendo uliokuweko nayo siku ya leo hauna, ya kwenda kanisani hauna. Ulikuwa unaenda mapema, sasa hata hakuna kwenda kanisa. Unaweza kaa kama wiki mbili au mwezi hata mwaka bila kwenda kanisani. Iko wapi ile upendo uliokuweko nayo wakati ulikuwa kijana? Upendo wako umeenda wapi? Ulianza na roho, unamalizia na mwili. Kwa nini unamalizia na jehanamu motoni wakati ulijua siri za mbinguni? Rudi katika njia ya Mungu, rudi katika njia ya Mungu ukaweze kuokolewa. Maana Yesu anakupenda. Yesu anakulilia maisha yako. Yesu analilia kanisa. Yesu analilia kila mmoja ya kwamba uanze na Yesu, umalizie na Yesu. Usianze na Yesu, umalizie na shetani. Kama ulianza na Yesu, malizia na Yesu. Wacha wewe ulianza na Yesu, sasa unamalizia na Mohamed. Unamalizia na kuabudu michongo, unamalizia na kuabudu sanamu, na ulianza na Mungu. Mungu anakuuliza, kwa nini? Nani aliyekuroga ya kwamba ulianza na roho? Ulitumikia Mungu aliye hai, sasa unatumikia sanamu. Mungu anakuambia rudi katika upendo ule wako wa kwanza, maana wakati wa kuokolewa umekaribia, na ni wale watakaovumilia hadi mwisho, hao ndio watakaookolewa. Usife moyo, usife moyo, usife moyo, endelea na imani, endelea katika njia za Mungu. Haleluya! Wacha tusome katika kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli pale 30, Ezekieli 30, hapo ndipo nataka tusome 30, Ezekieli 33, kitabu cha Ezekieli 33 pale 12. Hebu sikia, usikie wewe mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivi: na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamuokoa katika siku ya kukosa kwake, na kwa habari ya uovu wake mtu muovu hataanguka kwa ajili ya uovu huo siku ile atakapotubu na kuacha uovu wake. Wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake siku ile atakapotenda dhambi. Hebu sikia, hiyo ni kali ya kwamba ambia Mungu aliambia Ezekieli amwambie mwanadamu ya kwamba amwambie yule mtu mwenye haki ya kwamba uhaki wako hautakuokoa wakati utaanguka. Ulikuwa mwaminifu ndio, lakini huo uaminifu, matendo ile ulikuwa umefanya haitakuokoa kama utaanguka. Ukifanya dhambi, siku ya kuanguka kwako, wakati utaanguka urudi nyuma, hiyo matendo uliyokuwa nayo haitakuokoa. Ni kama mchungaji kama mimi, kama sitaendelea na uchungaji wangu, kama nikianguka siku ya leo, na leo hii kuwe wakati wa hukumu, sitaokolewa. Hata kama nimehubiria Injili, watu wangapi wameokoka, watu wangapi wamebadilika, Kama nitaanguka katika dhambi, sitaokolewa. Hivyo ndivyo neno linasema, kwa sababu ulianza na roho, umemalizia na mwili. Hivyo ndivyo Mungu anasema, ambia wenye haki waendelee katika haki, ambia watakatifu waendelee katika utakatifu, maana wakianguka hawataokolewa. Wasipomalizia vizuri hawataokolewa. Wasipovumilia katika roho hawataokolewa. Ambia wenye haki wavumilie katika roho, wamalizie katika roho, na ndipo watakaookolewa. Na ndiyo Mungu akasema ya kwamba waambie wenye haki, ambia mwenye haki haki na busikia ya kwamba haki yake mwenye haki haitamuokoa katika ile siku ya kuanguka kwake. Hataaguka kwa ajili, ataaguka kwa ajili ya uovu huo. Sikia, naye mwenye haki hataweza kuishi kwa sababu ya uhaki wake siku ile atakapotenda dhambi. Ati wakati utatenda dhambi na Yesu aje na ukutwe na hukumu wakati uko katika ile hali ya dhambi, hautaokolewa. Hata kama uliishi kanisani miaka 10, hata kama wewe ndio ulikuwa mama wa kanisa, mzee wa kanisa miaka 40, kama hautamalizia katika utakatifu, hautaokolewa. Utatupwa kule kwa moto jehanamu. Hata kama uliishi, uliokoka miaka 40, hata kama ulijenga kanisa, kama utaanguka ukose kumalizia katika utakatifu, umalizie katika dhambi, hautaokolewa. Hivyo ndivyo Mungu anasema, maana ni Mungu mwenye hukumu na ni Mungu mwenye uhaki. Ni Mungu mwenye uhaki, na ndiye Mungu anasema kwamba na hata yule mtu muovu, mwambie ya kwamba yule mtu muovu naye ataokolewa dhambi yake wakati atatubu, awachane na uovu, ile dhambi yake haitamfanya akose kuokolewa. Nisike hapo na unishike vizuri. Yule mtu ambaye mtu muovu, kama utaokoka, kama utatubu na uachane na dhambi, ile dhambi uliyokuwa umefanya, Mungu hata kuhukumu, Mungu hata kukumbuka. Hiyo dhambi haitakufanya ukose kuishi. Utaishi tena kwa sababu umetubu na umeitikia kuachana na dhambi. Mungu atasahau matendo uliyokuwa unatenda, na hivyo ndivyo Mungu wa uhaki alivyo. Lakini wewe mwenye haki, kama nawe utaanguka ukose kuweka uhaki, utakatifu, uaminifu hadi mwisho, na wewe neno linasema ya kwamba nawe utaanguka, ile utakatifu wako haitaangaliwa, bali utachomeka, kwa sababu ulianza na roho, umemalizia na mwili. Angalia, haujavumilia hadi mwisho. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Kwa sababu ya nini Mungu anasema hivyo? Watu wengi huwa wanajisifu na matendo. Hata unajua, mimi nilijenga kanisa, mimi nilikuwa ninahubiri, mimi nilikuwa ninafanya vizuri. Hiyo yote unaweka ni sawa, lakini je, umemalizia namna gani? Kumalizia kwako kutamalizia namna gani? Ulianza ukiwa mchungaji, sasa unamalizia ukiwa mlevi. Wewe utatupwa motoni, maana haujakuwa mwaminifu hadi mwisho, haujavumilia hadi mwisho. Umeanza na roho, umemalizia na mwili. Usije ukajisifu na matendo. Hata mimi nilikuwa ninafanya, nilikuwa ninaabudu, nilikuwa ninaenda mlima, nilikuwa ninaomba, nikiwa kijana, hata nilikuwa ninafanya hiyo yote ni sawa, lakini kama hautamaliza katika utakatifu, kama hautamalizia katika uaminifu, itakuwa ni bure, haitakuokoa. Watu wengi wanajidanganya. Wewe ni mlevi, unaendelea na ulevi. Wewe ni muasherati, unaendelea na uasherati. Na unasema Mungu ataangalia kakitu kamoja ambako nilifanya. Ati Mungu atakuokoa juu ya kakitu kamoja ulifanya. Hiyo ni uongo ya shetani. Hautaokolewa juu ya kale kakitu kadogo ulifanya. Mungu anasema kama ni utakatifu, uwe mtakatifu hadi mwisho, ndiye utakaookolewa. Sio tu wewe unajigamba, unajisifu na ile matendo ulifanya, lakini unaishi katika dhambi, unaishi katika ulevi, unaishi katika uasherati, unaishi katika kutembea uchi, unaishi katika kutamani mambo ya wenyewe, uongo, fitina, chuki ndani yako. Angalia, unachukia mwenzako, hata hauongei na jirani, unachukia jirani yako, tena unamsengenya, tena unampinga, unampeleka hata kwa chifu, unamsingizia mambo ya uongo, halafu unasema ati Mungu atakukumbuka kwa ile kitu mzuri ulifanya, ati juu ulisaidia masikini. Hiyo ni bure. Kama saa hii hauna utakatifu, unaishi katika dhambi, Mungu anasema hautaokolewa, hautaishi tena, utahukumiwa. Kwa sababu kumalizia vizuri, mwanzo ni mzuri pia, lakini kumalizia ndio mzuri zaidi. Mtu anaweza kuanza kitu, lakini kumalizia, kama hautamalizia ni bure. Ni kama mtu ambaye ameanza kujenga nyumba, kama haitakamilika, hiyo haitaitwa nyumba tena, kwa sababu lazima umalizie, lazima uanze na umalizie. Wacha kujidanganya na unasema Mungu ataangalia kitu moja nilifanya, Mungu ataangalia katendo kamoja ataniokoa juu ya hii katendo. Hakuna kitu kama hiyo. Kama hautaachana na dhambi, kama hautaokoka, kama hautamwamini Yesu, hautabatizwa, sasa matendo yako ndio itakufuata. Lakini kama haukuwa umeokoka, haukuachana na dhambi, hiyo matendo haiwezi kukufuata kwa sababu hujasimama. Usije ukajidanganya. Unaendelea na dhambi na unasema Mungu atakuangalia. Ataangalia zile siku ulitumikia Mungu. Ati Mungu ataangalia ile siku ulienda kanisani, zile siku ulikuwa umeokoka. Ati Mungu atakumbuka. Atakumbuka. Si tusome neno katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 33:12, usikie ndio uache kujidanganya. Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamuokoa. Haki yake mwenye haki haitamuokoa katika siku ya kukosa kwake, katika siku ya kuanguka kwake, katika siku ya kufanya dhambi. Mwenye haki hataokolewa na uhaki wake wakati ataanguka. Sikia, mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake siku ile atakapotenda dhambi. Umesikia? Usije ukajisifu na ile matendo uliyokuwa unafanya. Mungu anasema vile ulianza, malizia hivyo. Ulianza katika roho, malizia katika roho. Ulianza kumtumikia Bwana, malizia ukimtumikia Bwana. Mungu alikuita umfanyie kazi. Mungu alikuita unene neno. Nena mneno hadi mwisho. Usikome, usife moyo. Utakatifu hadi mwisho. Kumwogopa Mungu hadi mwisho. Kumtumikia Mungu hadi mwisho. Kumwogopa Mungu, kutii hadi mwisho. Utii Mungu. Wacha kuwa mtu wa kusikiza tu, bali Mungu anasema tuwe watu wa kutii. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Hebu tusikie katika kitabu cha Mhubiri. Tusome katika kitabu cha Mhubiri pale. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri pale 7. Kitabu cha Mhubiri pale 7. Hebu tusome uweze kusikia. Hii ni siri ninakufunulia. Neno linasema hivi.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Sikia, ati heri mwisho wa neno au wa jambo kuliko mwanzo wake. Hiyo ni kusema nini? Better is the end of a thing than the beginning thereof. Yaani heri mwisho wa neno, heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo wake. Watu wengi huwa wanaangalia mwanzo lakini hawaangalii mwisho. Wewe unaangalia hii raha kwa sababu kuna raha, raha. Unaangalia pombe mwanzo, lakini hauangalii mwisho wa pombe utakuwa wapi. Magonjwa, magonjwa utamalizia wapi? Kwa moto. Watu wanaangalia mwanzo lakini hawaangalii mwisho. Neno la Mungu linasema heri mwisho kuliko mwanzo wake. Heri mwisho kuliko mwanzo wake. Ukitaka kuangalia mambo, angalia mwisho, wacha kuangalia mwanzo. Unaangalia mwanzo vile ambavyo kuna raha, vile unakunywa, vile unavuta bangi mwanzo mwanzo, lakini huangalii mwisho. Mwisho wa hiyo bangi umekuwa mwenda wazimu. Mwisho wa hiyo bangi umekuwa mlevi, umekuwa mtu bure, umekufa, umeingia katika mateso ya moto jehanamu, maana uliharibu hekalu ya Mungu, mwili yako. Angalia mwisho, wacha kuangalia mwanzo. Mwanzo watu wanadanganywa na mwanzo, lakini hawaangalii mwisho. Msichana unaangalia mwanzo, huyo kijana, huyo mtu anakuambia, anakununulia vitu hapo mwanzo, anakudanganya kudanganya, anakuonesha ka upendo, anakununulia vitu. Msichana, angalia mwisho. Mwisho unakuwa na mimba, unatongozwa, unakuwa na mimba. Sasa mwisho wako umeharibiwa. Ulikuwa unasoma, hauwezi kusoma, sababu sasa mwisho wako umeharibiwa, umekuwa na mimba. Lakini sasa ulikuwa unaangalia tu hapo mwanzo, raha, pesa ambazo ulikuwa unaoneshwa. Angalia, angalieni mwisho. Wewe kijana ambao unaingia katika pombe, unaingia katika miraa, unaingia katika bangi, angalia mwisho wa hiyo kitu itakupeleka wapi? Wale walianza, mwisho wao uko wapi? Wengi walikufa, waliharibu ndoa zao, wameharibu familia, wengi wamejiharibu, hata wengine wamejinyonga, maana mwisho wao umeharibika. Wacha kuangalia hapa mwanzo, angalia mwisho. Mwisho, mwisho, mwisho ndio utakaolia. Mwisho wa mambo yote utahukumiwa na utalia sana. Unacheka siku ya leo, unacheka kwa sababu uko katika dhambi. Unafurahia katika pornography, unafurahia katika masturbation, uasherati na boyfriend na girlfriend, unafurahia katika usherati, lakini mwisho utakupeleka wapi? Mwisho utahukumiwa, mwisho utalia, utalia mwisho, hapo mwisho utalia. Hiyo neno linasema mwisho wa mambo yote ndio tunafaa kuangalia. Afadhali mwisho kuliko mwanzo. Unapofanya jambo, angalia mwisho wa hiyo kitu unafanya itakupeleka wapi. Wacha kuangalia hapa mbele. Vijana wengi wameangalia mbele, lakini hawajaangalia mwisho. Wengine wameingia kwa shetani, wengine wameingia kwa wachawi. Hapa mwanzo mwanzo wa kutumikia wachawi na kwenda kwa waganga na wachawi, mwanzo mwanzo ni kuzuri sana, ni kuzuri sana mwanzo mwanzo, lakini mwisho huyo mchawi atakula nyama yako, atakunywa damu yako ya watoto wako. Mwisho mwisho utalia, mwisho mtazika watu wengi kwa familia yenu, maana uliingia kwa shetani, maana uliingia kwa ibilisi, kwa uabudu wa shetani, uliabudu masanamu. Angalia mwisho, wacha kuangalia hapo tu mwanzo. Mwanzo mwanzo ni mapesa, mapesa mengi. Mwanzo mwanzo ni manyumba makubwa, magari makubwa. Mwanzo mwanzo ni furaha furaha na party after party, lakini mwisho kuna kulia.
Mwisho kuna kulia sana, mwisho kuna kuteseka, kuna kushaga meno, kuna kulia na kushaga meno kwa sababu ya uchungu. Mwisho kuna moto, mwisho kuna hukumu. Wacha kuangalia hapa hapa, angalia mwisho, maana mwisho wa kitu ndio utakaosema. Watu wengi wanadanganywa na mwanzo. Shetani anajua kudanganya watu mwanzo, anajua kukuonesha upendo, anajua kukuonesha upendo, kukuita majina ya ajabu ajabu, lakini mwisho anakuharibu. Shetani anajua kukudanganya na maneno, kukuvutia, anakuvutia na anasa, anakuvutia na furaha za dunia hii. Mwisho unaona rangi ya shetani, muuaji, anakuua, anakutesa, anaiba roho yako, na mwisho anakurusha kwa moto. Angalia mwisho, mwisho wako utakuwa namna gani? Angalia maisha unayoishi, dhambi unazofanya, angalia mwisho unafanya hiyo dhambi, mwisho wako utakuwa namna gani? Maana ni kama mtu ambaye amepanda, lazima atavuna kile alipanda. Mungu hawezi kutukanwa, Mungu hawezi kudhihakiwa, hawezi kufuru roho wa Mungu. Kile unapanda ndicho utakachovuna. Mwanzo unafurahia, unafurahia, uko katika dhambi, umeanguka, umerudi nyuma, lakini mwisho wako nakwambia utavuna kile ulichopanda. Mwisho wako utalia, mwisho wako utahuzunika sana, maana kuna hukumu. Badilisha na utubu dhambi zako, ukaanze na Yesu, ukamalizie na Yesu. Jiulize mwisho wako utakuwa namna gani? Angalia tabia unazofanya, dhambi unazofanya, njia zako ambazo umejichagulia, hawa marafiki ambao umewachagua, mwisho wako utakuwa namna gani? Wengi wameharibika kwa sababu ya marafiki, marafiki wabaya, kampuni baya ambao haikuoneshi mambo mazuri, ni kampuni ya kukutupa. Yaani inakuwa ni chama cha shetani, marafiki wa shetani, ni kamati ya shetani wa kukuharibu, kuharibu ndoa yako, kuharibu maisha yako. Angalia ni mwisho, wache kuangalia hapa tu mbele. Wewe unaingia kwa vikundi za kishetani, vikundi za kuchinja, vikundi za kukunywa pombe, unaingia katika vikundi za kusema unainamilia waliokufa, ati vikundi za kuabudu milima na vikundi za kuchinja mbuzi na kukunywa pombe. Unaona tu hapa mbele, lakini mwisho utateseka, watoto wako utawacha katika laana. Hiyo kuchinja, hiyo unachinja, unachinjia shetani, na shetani anakunywa damu. Wakati utaondoka, watoto wako watakunywa damu, watakunywa damu. Shetani atawakunywa damu. Wewe unaangalia hapa tu berebere, maana mnachinja chinja, mnakunywa pombe, mkiabudu, mkisema mnaabudu desturi na mila ambao ni ya wazee wa kitambo na waliokufa, lakini mwisho yake kuna hatari, mwisho yake kuna kifo, kuna moto ya milele na milele, mwisho yake kuna vifo zitafuata familia yenu, kwa sababu unaangalia tu hapa hapa. Shetani hakuoneshi mwisho, hapana. Na shetani hatakagi kukuonesha mwisho, hapana. Shetani huwa anakuonesha raha hapa mbele tu, mwanzo mwanzo tu anakuonesha vile utatajirika, vile utakaa vizuri, vile utafurahia, vile mwili yako itasikia vizuri. Lakini shetani hataki uone mwisho, maana ukiona mwisho ya njia ambao uko utalia sana, utaokoka, utaachana na dhambi. Neno linasema kuna njia inaonekana mzuri machoni ya mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia imeenda mauti, imeenda kuzimu, imeenda motoni, imeenda katika hukumu. Hiyo njia inaonekana mzuri, maana kuna raha mingi sana, furaha mingi sana, Lakini mwisho wa hiyo njia iko na mateso, mateso baada ya mateso. Shetani hawezi kutaka uone mwisho, anataka uone tu hapa mbele mbele, anakufunga kufunga tu na raha raha na mwili na matendo ya mwili hapa mbele mbele, lakini mwisho utakuja kulia. Hata yeye shetani mwisho wake utaangamia. Na ndiyo maana ukitaka kushinda shetani unamkumbusha moto inamgoja, na hapo anasikia vibaya sana. Sasa ndiyo maana wakati ambapo unaambiwa kuhusu moto unasikia vibaya sana, kwa sababu unakumbushwa za dakika hii unafurahia, lakini mwisho utakuja kulia. Mwisho wa kitu, mwisho wa jambo, afadhali mwisho wa jambo kuliko vile mwanzo. Maana mwanzo unaweza furahia, lakini mwisho ukuje kulia. Mwanzo unaweza kuwa unalia hapa, maana unateseka kama muumini, unateseka kama mwenye haki, lakini mwisho kuna furaha. Angalia hiyo. Musa alikuwa katika nyumba ya mfalme kule kwa Farao. Musa alilelewa katika nyumba ya Farao kule Misri. Musa wakati alikuwa mtu mkubwa, akiwa kijana mkubwa, akasema afadhali niende niteseke na Waisraeli kuliko nifurahie hii furaha ya wakati mdogo alafu niteseke milele. Musa akasema, akakataa kuitwa mwana wa Farao, akakataa kuitwa mwana wa Farao, akakataa kuitwa mmoja wa ukoo wa ufalme. Alikataa utawala wa dunia, utawala wa ufalme wa dunia. Akasema afadhali niende niteseke na Waisraeli kwa muda mdogo, alafu baada ya hapo nifurahie. Musa alikuwa anaangalia mwisho, afadhali mwisho. Hakuwa anaangalia hapa mwanzo. Watu wengi wanaangalia mwanzo, afadhali kunywa, afadhali uasherati, afadhali anasa, afadhali kupendeza mwili. Lakini hawaangalii mwisho wa hii jambo itampeleka wapi. Musa basi akaangalia ya kwamba ni afadhali niteseke na watu wa Mungu hapa mwanzo kuliko nifurahie hapa mwanzo alafu mwisho wangu niteseke milele juu ya kukosea Mungu. Hivyo ndivyo tunafaa tujiulize. Mwisho wa mambo yote ndio ambao tunafaa kuangalia. Mungu anasema kama ni kuvumilia, tuvumilie hadi mwisho. Kama ni kutembea katika roho, tembea katika roho. Kama ni mwenye haki, kuwa mwenye haki hadi mwisho. Kuwa mtakatifu hadi mwisho. Huyo ndiye ambaye atakayeokolewa. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Hebu sikia neno ukaweze kuwekwa huru na hilo neno. Maana watu wengi wamepoa, watu wengi wameanguka, wamesahau vile walianza, sasa wanarudi nyuma. Wengi walianza na roho, wanamalizia na mwili. Sasa hakuna roho wa Mungu, hakuna uhai ndani yao, hakuna mwangaza ndani yao. Ile taa ilipoa, hakuna taa, taa ilipoa, hata haina mafuta. Na unasema bado unamngoja Yesu, lakini taa yako haina mafuta. Wewe umepoa, hauna usafi, hauna utakatifu. Ndugu, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kusimama, kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia. Na mwisho, afadhali mwisho kuliko vile unaanza. Maana wengi walianza lakini hawatamaliza. Wengi walianza safari, hawatamaliza safari. Wengi walianza lakini hawatamuona Mungu, kwa sababu walifika mahali wakamzoea Mungu, wakaingiza dhambi, wakaingiza mchezo katika wokovu. Fanyia wokovu wako kazi kama vile unajifanyia kazi. Fanyia wokovu wako kazi, fanyia imani yako kazi. Unapoogopa Mungu, unapotii na kuwa mvumilivu hadi mwisho, hapo ndipo utakapookolewa. Nataka nimalizie na neno moja ambayo iko katika kitabu cha Ufunuo. Neno moja namalizia nayo ni hili neno ambayo iko katika kitabu cha Ufunuo 8. Ufunuo 8. Ufunuo 8, hapo ndipo nasoma, inasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Mungu aliyeko na aliyekuweko na atakaye kuja, Mwenyezi. Haleluya! Mungu anasema nini? Mungu anasema ya kwamba Yesu naye akasema Yesu ni Alfa na Omega, kumaanisha yeye ndiye mwanzo na mwisho. Ni kusema yeye ndiyo A, yeye ndiyo Z. Sasa kama wewe unaanza na Yesu, malizia na Yesu. Umeanza na neno, malizia na neno. Umeanza na utakatifu, malizia na utakatifu. Maana Yesu, hata Mungu mwenyewe ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Anaanza kitu na anamalizia. Mungu hawezi kuanza kitu akose kumaliza. Mungu akisema jambo, anaianza, anaifuatilia hadi anaimaliza. Anafuata maandiko, anafuata maneno yake ili akaweza kuimaliza, kuifunua, akaweza kuitimiza. Anasema mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuweko, atakayekuja, Mwenyezi. Huyo ni Yesu. Yesu ni Mungu, yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Yeye asema yeye ndiye Bwana aliyeko, aliyekuweko, atakayekuja. Yeye ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye Alfa na Omega. Mambo yako iweke katika Yesu. Uwe Yesu akuanze, Yesu akuongoze, Yesu akupa neema hata ya kumaliza. Kama ni kuanza, anza na Yesu, umalizie na Yesu. Wokovu anza na Yesu, malizia na Yesu. Mambo yako yote anza na Yesu, malizia na Yesu. Hapo ndipo utakapookolewa, maana Yesu ndiye kila kitu. Siri ni Yesu, siri ni Yesu, na jibu ni Yesu. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Watu wa Mungu, kama Yesu alianza akamaliza, hata wewe lazima utaanza umalize. Kama Mungu alianza dunia hii akamaliza, hivyo hivyo wacheni tuwe waaminifu, maana Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kujua ya kwamba ni wale watakaovumilia hadi mwisho watakaookolewa. Atakuja shida gani? Atakuja mambo gani? Wacheni tuvumilie hadi mwisho ili ukaweze kuokolewa katika jina la Yesu. Wewe uliyekuwa umeanguka, amuka sasa. Wewe uliyekuwa umeanza na roho, rudi katika roho ukaweze kuokolewa. Ulianza na roho, sasa unamalizia na mwili. Umetoka kanisa ya roho, umeingia katika kanisa ya mwili ambayo ya dini haina roho, mambo ya roho hakuna. Sasa Mungu anasema rudi katika roho ili ukaweze kuokolewa, simalize katika mwili, maana mwili na damu haiwezi kurithi ufalme wa mbinguni, bali roho ndiye watakao mrithi ufalme wa mbinguni. Mungu anasema na watafuta wale watakaomtumikia Mungu katika roho na katika kweli. Hao ndio ambao watakao okolewa, na hao ndio Mungu anatafuta, sio watu wa kumalizia katika mwili. Wacha tuombe. Baba Mungu mwenye nguvu na utukufu, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu Jehova Bwana Yesu, maana umenena nasi, umetunenea kwa neno lako. Pokea sifa na utukufu. Hawa ni watu wako ambao wamesikia neno. Naomba ukawatakase kwa neno lako na ukawaweke huru katika jina la Yesu, jinsi vile walianza katika ukweli na utakatifu, katika roho. Wape neema, wape nguvu ya kumaliza katika roho, katika uhaki, katika ukweli, katika jina la Yesu. Baba mwenye nguvu na utukufu, wale wako katika mwili, ninaomba ukaweze kuwarudisha katika roho, katika jina la Yesu. Wale walianguka kwa sababu ya raha za dunia, kwa sababu ya majeraha, kwa sababu ya vita kuongezeka, uovu, naomba ukaweze kuwainua hata kuwaokoa sasa katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba mwenye nguvu na utukufu, naweka Baba watu wako mikononi mwako, nafungulisha Baba hii kijiji, nafungulisha wanaume, Nafungulisha wachungaji, nawafungulisha kila mtu, nikitangaza ukawafungue, kwa watakase, kwa watenganishe, kwa wainue katika jina la Yesu. Kila maroho ya kuanguka, kila maroho ya kumalizia vibaya, ya kumalizia katika aibu, inakemea na ishusha na ifuja na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho ya kurudi nyuma, kila maroho ya kuanguka, kila maroho ya kushindwa, maroho ya kurudi nyuma, maroho ya kukosa nguvu, maroho ya kukosa roho, ninakemea na ikashushwa katika jina la Yesu. Wale waliokufa moyo, wale waliotupa imani, wale waliotupa neema, Baba warejeshe neema, warejeshe nguvu, warejeshe neema, warejeshe kibali katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, watu wako waliofugwa na maroho ya bangi, maroho ya ulevi, maroho ya anasa, na ifunguke katika jina la Yesu. Nafungulisha vijana, wanaume, wa mama, na wafungulisha katika jina na damu ya Yesu. Naomba Mungu wa majeshi ukaweze kufungua na kuharibu. Ninavunja na ninakemea kila madhabahu yote ya magonjwa, madhabahu ya makafara za wanadamu, hata maroho ya vifo, madhabahu yote ya pombe na miraa na bangi, ninavuja katika jina la Yesu, na nasambaratisha kila kazi yote ibilisi kwa njia saba katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba ukaweze kushughulikia watu wako na kuwaokoa katika jina la Yesu. Watu wako wanakuhitaji, wengine wanahitaji pesa. Baba, unasema tukitafuta ufalme wako kwanza, Baba, hatutakosa. Naomba ukaweze kuwapa kuangalia mahitaji ya watu wako katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, naomba ubariki watu wako, hata bariki kazi ya mikono yao katika jina la Yesu. Nabarikisha yote ambayo anasikia, nabarikisha siku yake, nabarikisha mwaka huu, nakubarikisha katika jina la Yesu. Hata nchi ya Kenya naibarikisha katika jina la Yesu. Nabarikisha hata viongozi, nabarikisha hata machifu, nabarikisha hata wazee wote wa kijiji, hata wamama wa kijiji, hata wa nyumba kumi, wote nawabarikisha katika jina la Yesu. Nikiomba Baba ukawape neema, ukawape upendo hadi mwisho wa kutumikia na kutumikia wanadamu katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, nasalimisha hiki kijiji mikononi mwako, nikiomba ukawabariki viongozi, ukawanenee, ukawaongoze, ukawafiche katika jina la Yesu. Na kila giza yote ambayo inasumbua watu katika vijiji, katika makanisa, katika madoa na familia, hiyo giza na hiyo doa katika jina la Yesu. Maroho ya vita, maroho ya wizi na ukora, maroho ya wizi, maroho ya vifo, maroho ya pombe, maroho ya kuharibu watoto na familia, na ikachomeke katika jina la Yesu, na ikatoeke katika jina la Yesu. Naomba Baba ulete mwangaza juu ya familia, juu ya kijiji, juu ya nchi ya Kenya, juu ya viongozi. Weka neema yako, waashiria rehema zako hata juu ya watoto katika jina la Yesu. Baba, na ukawakumbuke. Baba, ninaomba damu ya Yesu kaweze kufunika kila mtu, kufunika nchi ya Kenya, tuondolee hata hii magonjwa katika jina la Yesu, na utusamehe Baba, tufunike kwa rehema zako na kwa damu yako katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, na kuinua na kutukuza, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye mwanzo, wewe ndiye mkumalizia, wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ndiye mwanzo na wewe ndiye mwisho. Baba, ninaomba mwanzo mpya na hata mwisho mpya, mwisho mwema katika jina la Yesu. Tuomba na tunaamini. Amina, amina, amina. Mungu na awabariki sana katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Muanze na Yesu, mumalizie na Yesu. Mwanzo mwema, mwisho mwema katika jina la Yesu. Mungu abariki, Mungu akumbuke mwaka huu. Mungu atembee na nyinyi hadi mwisho kwa utukufu wa jina lake Yesu. Ya kwamba Mungu Akaongoze maisha yenu. Mungu akatawale katika familia. Mungu atawale katika mashamba yenyu. Mungu atawale katika mienendo yenyu yote katika jina ambalo ni la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu ambariki sana. Nami nimeimalizia neno ambalo Mungu alikuwa amenipatia. Enyi nyote ambao mlishiriki, mmesikia hiyo neno, Mungu ambariki katika jina la Yesu, na Mungu amdumishe. Mungu amdumishe katika jina la Yesu, na Mungu ampe nguvu katika jina la Yesu. Kwa hivyo mahali popote uliko na ulikuwa unasikiza hilo neno, Mungu akubariki, na ninakutakia mwaka wa baraka, mwaka wa uzima, mwaka wa matokeo mazuri na mwisho mwema juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Install the Apostle Simon Gichinga application on Play Store for the End Time Epistles, writings of the last days with apostolic wisdom and revelation of the Word of God that prepares the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God. Beyond, the kingdom of God is near and Jesus Christ is coming soon. Install from Play Store and read the epistles. It's offline once you download.